Kama kuna kitu yaani unakuta anafanya mpaka sema kweli hapa mpaka wale mawili wanasema kaka ameoa chombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio yule anayedangamka mpaka saa 2. Dang'aru pale kelo. Yaani mpaka saa 2 na koroma tu. Anaamsha wewe. Kumbe hiyo shida hiyo. Kuna nguo pale. Hivi hakuna dobi wa kufua nguo za mume wako? Wafundisheni mabinti zenu. Wafundisheni mabinti zenu. Wanaume, nawaambia ukweli, mwanaume yoyote duniani ni huyu. Nawaambia ukweli mpate kufahamu. Hakuna mwanaume anampenda mwanamke mvivu na kiburi. Hayupo. Nawaambia ukweli. Sisi wanaume wote duniani ni mwanaume huyu. Wote, wanaume wote. Ndio maana unaona tabia za mwanaume mmoja anaitwa Yesu zinaletwa kwa mwanaume huyu anayeoa huyu anayetembea. Wewe unaelewa maana? Yaani dunia nzima ndivyo tulivyo. Kabisa nakwambia. Yaani tunaweza tukakataa sura malaika na nini na nini, ukaoa mwanamke nakwambia jicho hana, ila ana tabia nzuri, ana adabu. Ndio maana unakuta mahouse girl wanapindua nyumba. Kabisa nakwambia ukweli, house girl, mimi nimeishi Dar es Salaam. Kabisa, wasomi si wa nini, yaani analeta house girl sikamtoa kule kwamba mpaka nafunza anazo. Lakini yule house girl yule baba anamwangalia tabia yake, anapima kila kukicha, kila kuna nao. Yaani anaona huyu ndo. Akigonga hodi, yaani hajatamka, kamekimbilia kaenda kupokea kile kitu. Tena kwa heshima na baba anakwambia anatetemeka, limama linadangauka na misimu ya kupiga kila leo. Inaangalia, hey. Unapoteza mume. Nakwambieni ukweli. Nawaambieni ukweli. Na ukweli ndio unamfanya mtu anakuwa huru. Matabia hayo ya ajabu ajabu hayo yanafanya nyumba inawaka moto. Yaani hausigei anaibomoa nyumba. Anaiharibu nyumba. Mpaka hadi Ulaya kote huko si Waarabu kitu gani? Tena wenzetu kama huko wenzetu kudola wanaambia kabisa kama ndo alikuwa ndo wa kwanza katoka si familia ya kitajiri ndo kuna mfanyakazi mle ndani. Nasema mfanyakazi ndo alikuwa mke wangu wa pili. So unakuta kule kwa wa kwanza hamna kitu, wa pili ananung'unika huyo anakuwa na pressure. Kanisa mnanielewa? Na kufundisha upate kufahamu. Yesu ndio mwanaume. Yaani sisi hapa wote hapa na masuruali ni wanawake. Hizi ndevu hizi za bandia, ila mwanaume yuko huyu. Nakwambia upate kujua, upate kuelewa. Yesu anampenda mtu mtii kabisa, siwafichi. Nawaambia nikiingia kwenye maombi anavyoniambiaga. Nawaambia ukweli ili mpate kuelewa, msije mkadanganyika. Yesu mwenyewe anampenda mtu mtii. Yesu hapendi mtu mwenye kiburi na dharau, hampendi. Si mnanielewa? Yaani ukitaka kujua Yesu ni mkali, kiburi na kuikaidi sauti yake ndio utajua. Ni hata ungeombaje lile jambo ambalo ukutii, utaona anakuletea tu. Wewe ukutii hili hapa, nilikwambia ufanye hivi, wewe ukufanya. Yaani utaona anakuletea tu, lazima. Hapendi Yesu mtu mwenye kiburi, yaani hampendi kabisa.
Kwa lazima uelewe mwana wa Mungu, utii ni kitu cha thamani sana. Mwenzetu kuto kutii kulimfanya aliyekuwa mtawala Sauli wa kwanza, kulimfanya akaukosa ufalme. Leo hii kukosa ufalme, unajua maana yake? Kuikosa mbingu. Kuikosa mbingu. Kwa hiyo moja ya tabia ya msingi na ya maana sana kanisa, unahitajika uwe mtii. Yaani uwe mtii, kwa sababu anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko sadaka. Ndivyo ilivyo. Yaani hii dunia hii imetengenezwa vitu kama kwa mfano. Yaani kwa mfano yaani tunaishi hapa duniani ni mfano wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa mbinguni, utawala, majeshi ni mfano wa mbinguni. Ndoa na vyote ni mfano wa mbinguni. Yaani ndoa ni sawa na kanisa. Sio, unanielewa? Nasema mwanamke amtii mume wake. Bwana asifiwe. Amtii mume wake. Sikiliza, anasema amtii mume wake kama kumtii Bwana. Kama umeona kazi? Mbona hajasema mwanaume amtii mke wake kama kumtii Bwana? Kwa nini? Kwa nini hamjiulizaji hivyo? Kwa nini hamjiulizaji hivyo? Kwamba mbona Biblia haijasema mwanaume amtii mke wake? Na ndio mnapenda sana wanawake. Yaani wanawake wanapenda sana kitu cha mwanaume kiwe kwao. Yaani Mungu alivyoumba ndio amemaliza. Kwa lazima uelewe. Utii ni wa thamani kwa sababu unapotii unaonyesha uumbaji wa Mungu uko sawa kwako ndani yako. Unapokataa kutii unamuonyesha Mungu aliumba kwa mapungufu. Ndivyo ilivyo. Yaani unamuonyesha Mungu aliumba vibaya. Kwa hiyo hilo eneo ni eneo ambalo Mungu linamchukiza sana. Sisi kama kanisa tunahitaji sana tuangalie hilo eneo, kwa sababu tukilichukulia vizuri, tukalifanyia vizuri, lina uwezo wa kutusaidia. Lina uwezo wa kutusaidia sana sana sana. Kutii una uwezo wa kutusaidia sana, kwa sababu ni eneo ambalo Mungu anapendezwa nalo. Anapendezwa nalo Mungu wetu, anapendezwa na utii. Kutii ni bora kuliko dhabihu, kuliko sadaka. Kuliko sadaka. Kitabu cha Mithali, Mithali 21 mstari wa 3. 21 mstari wa 3, Mithali. Biblia inasema hivi: kutenda haki na hukumu kumpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Sasa hilo neno kutenda haki na hukumu za nani? Za Bwana, yaani kutenda maagizo yale ya Yesu. Ni kuzuri kuliko kutoa sadaka. Yaani kunampendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda. Yaani hivyo ni vitu kama ninavyokuongelea kama vya mtu aliyeolewa.
Vitu tudogo tudogo tu, lakini utoto wenyewe yani tuna nguvu kuliko hata mamali si malibwana gani, tudogo tudogo. Ukiangalia hata Sauli katika lile eneo kuna tuvitu tudogo tudogo tu ndo alimkosea Bwana, lakini uto tukatengeneza kitu cha ajabu sana. Ngoja nikupeleke mahali ambapo Bwana Mungu wetu anapaongelea ni pa msingi, pa muhimu sana. Pamebeba safari yetu yote. Safari yetu yote imebebwa na ili andiko ambalo naenda kusoma. Yeremia 7:22-23. Yeremia 7:22-23. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema hivi: maana sikusema na baba zenu wala sikuwaamuru kwa habari ya sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. 23. Elewa sasa vizuri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Umeona hicho kitu? Bwana anasema hivi. Sasa unajua hapa anapoongea unajua amekasirika. Hapa hili neno alikuwa anaongea, alikuwa amekasirika. Anasema mimi hao wanaoangalia mambo pengine sikutoa kitu gani. Mimi hayo hata mimi sikuamuru hayo. Yaani sikiliza nikwambie. Kinyume cha kuto kuitii sauti ya Bwana, maana yake hata chochote utakachofanya hakina maana. Yaani Mungu usipotii, ina maana chochote unachofanya yani afurahi, apendezwe. Yaani naona kama unafanya mambo ya hasara. Anasema naliwaamuru waisikize sauti yangu, ndio kutii, waitii sauti yangu. Sikuwaamuru wafanye kitu kingine, kwa sababu kwenye kusikiliza, kwenye kuitii sauti ya Bwana, anapoona unatii, sasa unapotii pale sauti ya Bwana, ndipo Mungu ana uwezo wa kukuagiza sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa katika upande wa wanaume, aliyemtii Bwana ni nani? Aliyeisikia sauti ya Mungu ni nani? Ibrahimu. Yaani neno la kwanza Mungu alisema na Ibrahimu, toka kwa baba yako na mama yako, nenda nchi nitakayokuamuru, nchi ya ugenini. Akakubali. Kule kukubali ni kutii. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Imeandikwa kwenye Biblia. Msifikiri alikuwa tu baba wa imani tu, Mungu amemteua tu. Hapana, kuna mahali alipitia pa kwake panamuhusu yeye, alipita yeye kama yeye.
Imeandikwa na kitabu cha Mwanzo. Sasa hili neno nalokufundisha ndilo lililoshika wokovu wako au Ukristo. Ukristo sio jina, Ukristo ni matendo ya kwako. Wokovu ni kuitii sauti ya Bwana, kutii. Kwa hiyo chochote, yani mambo yote yamebebwa na utii. Kwa hiyo ndio maana utakuta kanisa linaenda kwa maraka maraka na sura ya pundamilia. Pundamilia unamjua? Ana rangi ngapi? Ya kwanza sura rangi ya kwanza pundamilia. Ya pili ana rangi ya nyeusi na nyeupe, si ndio? Kanisa linapoenda na marangi hayo mawili hayo, tatizo kubwa ni utii. Yaani tatizo kubwa la kanisa, nawaambia ukweli mpate kuelewa. Yaani hapo haijalishi mchungaji, haijalishi askofu, haijalishi mwimbaji, haijalishi nabii, haijalishi mshirika wa kawaida, haijalishi mtoto nani. Tatizo kubwa la kanisa lipo kwenye utii. Hilo ndio tatizo kubwa. Hilo eneo ukilishughulikia ukaliweza, yaani mbinguni umeingia. Na asikudanganye mtu, mbinguni hauingii bila tiketi ya hapa duniani. Halo. Tiketi ya kuingilia mbinguni iko duniani, sio kadanganywa. Si nimewatolea mfano wa Ausigei. Ausigei anapoenda kufanya kazi, anafanya kazi kwa bidii aongezewe labda mshahara na bosi wake. Yule mama anamtii vizuri, hata anamnyenyekea, anatamani afutate yake miguu. Fulani njoo, anapoitwa ndo anafurahi. Yaani anachangamka. Yaani anafanya kwa amani, kwa furaha na tii. Njoo chukua nguo hapa, anakuja, anaweka vitu vizuri. Sijui nenda kanichukulie kitu fulani, anaenda mbio. Si unanielewa? Anachangamka. Unaona? Babako huyo anakuja kutoka, nenda kamfungulia mlango pale. Kanaenda kanafungua mlango. Ngwe. Hajafungua kio kanaanza kupiga magoti. Shikamo. Shikamo. Anafungua marahaba. Unaendeleaje? Endelea vizuri. Yaani sauti ya bosi wake, yeye ni changamoto. Kanisa Bwana asifiwe. Baba anapiga mahesabu. Hizo kesi ziko nyingi. Hizo kesi ziko nyingi kweli. Na wamama sijui akili zao sisi zipoje, wanajua wenyewe. Kama upo hapa ndo nakulima nyundo, kae vizuri. Usigei. Wanawachukua wababa wenye nyumba kwa sababu ya tabia mbovu za wamama, tabia mbaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, wamama leo yani ni siku yenu leo. Kaa siku ya wamama hii. Mkikaa vizuri nyinyi kanisa limepona. Lakini nyinyi mkiwa shaka la baba. Shauri yenu. Ndio maana hakuna siku ya wamama huko ndani. Na siku ya wamama sijui mnaambizanaga madude gani, mimi sielewi. Lakini nawaambia ili mpate kupona. Yaani eneo ambalo lina usumbufu, eneo ambalo lina maraka maraka, lina milia milia, ni eneo la utii. Yaani wamama mkifaulu hivyo mkawafundisha na mabinti zenu wakawa watii, kanisa limepona. Kanisa limepona kwa sababu kwa ule utii wa ndani ukitoka nje, mambo Safi. Haya, au sigeri aje hata kama hata niamke mara 8. Kama utii upo pale hapo, mambo safi. Bwana asifiwe. Ndio nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Hausigeri anenepe si aweje anone aweje, sio wa kwangu. Yaani ngoja kuna kazi mimi nitakuwa nimpe mshahara. Nanielewa nachoongea? Anaongea hapa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli katika kufa. Kwa Yesu nimewaokoa, nimetoa damu pale salama. Lakini moja ya kitu ambacho nilitaka mfanye, niliwaamuru muitii sauti yangu. Unajua kuitii maana yake? Kuitii ni kusikia. Kutii sauti ya Bwana ni kusikia. Ndio maana natoa haka kausikeli kwamba kanaambiwa nenda sehemu fulani, kanaenda kule. Kwenda ndio kufanyaje? Kule kwenda ndio kusikia. Neno kusikia ndio kwenda, yaani kufanya ndio kwenda. Kanisa, haleluya! Na ndio kumpenda Bwana. Huwezi ukasema unampenda Bwana wakati umtii, haiwezekani. Amesema kwenye maandiko, ameongea kwenye maandiko Yesu mwenyewe, anayenipenda ataitii sauti yangu, ataisikia sauti yangu. Ndio hichi anachokilalamika. Kwa watu wengi wanaharibu huduma zao, wanaharibu umama, wanaharibu sijui kitu gani kizuri kwa sababu ya kuto kuitii, kwa kuto kutii. Kule ndio kunaharibu. Ni tabia. Kutii ni tabia. Analalamika Bwana Yesu kanisa la kwanza, Yesu analalamika mpaka kanisa la pili. Katika wale wanafunzi 12 palikuwepo na mmoja alikuwa na shida, anaitwa Yuda Iskariote. Kwa hiyo wapendwa, yaani kuto kutii gharama yake ni kubwa, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ukitii ni bora. Bwana asifiwe. Yaani kutii ni bora, yaani kutii, ukitii ni zaidi aliyotoa si sadaka shilingi ngapi. Kutii kunamfanya Mungu akupende, kunamfanya Mungu ajivunie, kunamfanya Mungu awe anasema na we mara kwa mara unapoitii sauti yake. Uwe na kipawa, uwe na karama, ukiwa sio mtii, yaani wewe ni bure. Nakwambia ukweli, maporomoko mengi ya watakatifu, eneo kubwa, nakwambia ukweli mbele za Mungu, linalowafanya mpaka wanaona hata dhambi sio kitu kibaya, ni kwa sababu ya kukosa kutii. Dhambi lazima ichukue nafasi. Kukosa kutii ni kitu kibaya, ni kitu kibaya. Iliwapelekea nini hawa wenzetu? Mstari wa 24, lakini hawakuisikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma, wala si mbele. 25. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Sasa dhambi hizi ziliingia kwa mlango gani? Wa kutokutii. Hizi dhambi na huu ubaya huu unaosemwa hapa uliingia kwa sababu ya kutokutii. Kwa hiyo mpendwa, ole wako, ole wako hii tabia hii usipoiacha, ukafikiri si una kitu gani, si una kitu gani. Hakuna. Mungu anapenda utii kuliko chochote. Si unanielewa mwana wa Mungu? Jinyenyekeze, tafuta utii. Ni tabia tunajituni we mwenyewe, sio eti utaomba sana, hakuna. Si mnanielewa? Utii ni tabia unajituni. Unakuwa mtumwa, ambayo hiyo tabia ilikuwepo hata ndani ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa mtii kwa baba yake. Yesu hakuomba awe mtii. Yesu alikuwa anaomba aifanye kazi vizuri, hakuomba awe mtii. Automatically Yesu alikuwa mtii. Ni tabia aliyokuwa nayo. Kanisa, unanielewa? Kwa kama Bwana Yesu alikuwa mtii, lazima na sisi tuwe watii. Yaani automatically, nawaambia ukweli. Yaani kama Yesu alimtii Baba wa mbinguni, usidanganyike. Na imeandikwa, haya yote nayoongea ni Biblia. Sifikiri nakuambia kitu cha mtu fulani au ninamsema mtu hapa. Mimi naongea Biblia hapa. Maandiko yameandikwa hapa na kufundisha ili upate kuelewa. Sio kaikosa mbingu kwa sababu ya mavitu ajabu ajabu kaanza kuwa unamlilia mchungaji motoni. Yona we, Yohana we, ndipi ya kuno? Wafilipi 2. Nataka nikuonyeshe kwamba utii ulikuwa ndani ya Yesu. Sasa kama Yesu mwana wa Mungu alikuwa mtii, wewe ambaye mwenzangu na mimi mzabibu mwitu wa porini tumeumbwa tu pale, tumedandia mzabibu wenyewe kwa asili ni Wayahudi kule wanaenda motoni. Sisi huku tumepewa neema baada ya kukataa wao, tumefunguliwa huku mlango. Wafilipi 2. Angalia, tuanze mstari wa 6 ili uelewe. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, ambayo hii namna ya mtumwa hii aliyoitoa Yesu ndio inatakiwa iwe ndani yangu mimi na wewe. Akawa ana mfano wa wanadamu. Mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Akawa Yesu akawa, umekiona hicho kitu? Lakini mwanzo alikuwa yuna namna nani? Yuna namna ya Mungu. Yaani Yesu amekuja duniani, ndani yake kuna Mungu, kuna uungu ndani wa kufanya chochote, lakini bado akatoa namna ya mtumwa, akajinyenyekeza kwa Bwana, kwa Mungu, akawa mtii. Unafikiri mimi na wewe anataka nini? Kama yeye ametoka mbinguni kwa Baba akawa mtii Kwa baba, si ndio? Mimi na wewe. Wewe mwanadamu. Yaani usicheze na tabia, yaani wewe matabia mengi yaachagi, kaga nayo mbali. Shikaga haya unayoelekezwa haya. Hii ndio nafasi ya tiketi ya kwenda mbinguni, utii ambao umetoka mbinguni. Yameandikwa haya, tunaposoma na kufundishwa tufunguke. Hata kama mama yako na baba yako hawakufundisha kuwa mtii, si walikuwa na matabia gani? Kwa Yesu kuna tabia yake, lazima uwe mtii. Yaani huwezi ukajiendea unavyotaka, haiwezekani. Kwa lazima uelewe utii ni kitu cha thamani, ni bora. Unaanza utii kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu anapokuja hapa duniani alimtii kwanza baba yake. Unaanza utii kwanza, ndio linakuja pendo. Unaanza unini? Na ndivyo ilivyo. Nawafundisha huu kweli hata sisi wanaume. Ndio maana huwa kama tunatembea tunafanya kama tembea, unaenda sijui Tanga, unaenda si wapi, kama unaenda si mjini. Ona network wa, network sawa. Habari yako dada? Nzuri. Unaangalia. Mwingine anajibu kama anagawa na samani, nakuomba njoo. Njoo mara, anapima. Nini kufanya nini? Ile hapa nimeparamia. Hamna wote. Lakini samani dada, nakuomba. Kumbe mwenzako amesha kuangalia muda mrefu. Au mwingine anaambia, samani, naweza kuongea na wewe? Uongee na nani? Najua hii hapa si. Yaani umemfukuza hivi. Kanisa mnanielewa? Samani dada, naweza kuongea na sawa, ulikuwa unasema una simu wakati anaiona. Kanisa mnanielewa? Yaani yeye anachotaka, yaani si mnanielewa? Huyu mtu ni mtii. Na kufundisha hayo upate kuelewa kwamba Mungu ameviumba vitu vyake. Anaposema kwa mfano wake, maanake utii ni tabia inayotoka mbinguni. Utii ni tabia ya Mungu mwenyewe, ni ya kwake. Tumeumbiwa nao, ndio maana kwamba tumeumbiwa nao. Yesu alipokuja hapa duniani hakuja kuomba kutafuta utii, hakufunga na kuomba kutafuta utii. Alikuwa anafunga na kuomba afanye kazi ile aliyoitiwa, aliyoletewa hapa duniani. Kwa mimi nakuelewesha hiyo tabia ambayo ina uwezo wa kukusaidia ukamtumikia Mungu kwa uzuri. Bwana asifiwe. Ambayo kanisa linafananishwa na mwanamke mmoja wa Biblia anaitwa nani? Alifanyaje? Alimtii mume wake akamuita Bwana. Maana alimtii katika kila jambo. Yaani utii, hebu twende. Mbona? Yaani utii sio unatii leo kesho unakuwa mwingine. Yaani utii kwa unatii wa hele. Tunaanza hii Waefeso, inasema Efeso 5:22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Naona kazi. Mstari wa 23. Kwa maana Mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Umeona? Ni kichwa cha kanisa naye ni mwokozi wa mwili. Mstari wa 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Umeelewa? Umeelewa utii ulivyokuwa na gharama na ulivyokuwa na nguvu? Mwanamke anapomtii mume wake ni sawa na kanisa linapomtii nani? Tena unakaziwa utii kwa kila wanawake wabishi. Ndio kanisa lenyewe ujue. Fanya hiki wewe nini? Na mko hapa. Sio kwamba naongea na watu ambao mko hapa wanawake. Sio watii, mko hapa. Ili neno linaenda kote kote bwana. Ni msumeno. Unakata kuna kata kote kote. Kwa mama Bwana asifiwe. Vipi imekuwa nyundo nzito? Nataka upone. Uache kiburi. Kama kanisa linalomtii Kristo, mwanamke amtii mume wake katika kila jambo. Usimpangie mwanaume. Kanisa hatuwezi kumpangia Yesu. Sisi tunaelewana? Ametuambia tufanye jambo hili, tunatakiwa tufanye hilo hilo, tusibadilike. Nataka niwaambie dunia inaangamia kwa sababu ya kutokutii. Kanisa, mnanielewa? Yaani dunia watu wanaenda motoni, familia zinaangamia, ndoa zinabomoka, zimekuwa ndoano kwa sababu ya kukosa kutii. Baba mtii kwa Bwana, mama mtii kwa mume wake. Mtoto akienda shuleni sanaenda na tabia za nyumbani kwake, atena tabia za watoto wake. Anaenda na tabia za nyumbani kwake, si ndio? Sasa nasikia mivurugu huko, mikelele, nini, na yeye anaenda nayo hiyo. Sasa kwa nini kule shuleni akifika kule akiwashia hani asili? Si ndio anayesikiaga na anakata na viuno kabisa. Si mnataka tuseme kweli? Pakusema kweli, acha tuseme kweli ili kanisa lipone. Na nyinyi wamama mkipona mtawaponya na wamama wengine kwa nyumbani kwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili hata kama tunafanya harusi hapa kanisani, yani huyo bibi harusi akome. Manaka akandamizwe nyundo kweli kweli. Bwana wa mama msugue, mbe wewe unaenda kuwa mke wa mtu. Kawe mtii huko. Matabia kwa mama yako kwa nini ajabu? Kwenda mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, ngoja tumalizie na mtumishi wa Mungu anaitwa Petro. Ndio aliyepewa kakitu kadogo kadogo kazuri. Kauti alipewa Petro. Kwamba huyo mtu anataka kutii ni nani? Waraka kwanza Petro 5.
Sio 5, 3. Nasema hivi. Rudi nyuma 3. Tuanze mstari wa 4. Nasema hivi. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Walimtumaini Mungu na kufanyaje? Mstari wa 6 sasa ndio lenyewe liko hapo. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Huyu ndio mwanamke unaotakiwa kujichungulia kila siku uliyeokoka. Siongelei wanawake peke yake, naongelea kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Huyu ndio mwanamke ambaye kanisa tunatakiwa tuwe tunajiangalizia kwake. Anaitwa Sara, alimtii Ibrahimu. Na alikuwa mcha Mungu, alimtumaini Mungu, lakini alimtii mume wake. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaambie, utii una gharama, lakini kitu kizuri sana. Na kama maneno kama haya hayaji, unapewa maneno tu, si utapata hiki sita hivi, wewe ni marehemu. Hii ndio dawa, haya maneno haya ndio dawa haya. Maonyo ndio dawa ya kanisa kupona. Kuto kwenda kwenda tu ovyo ovyo. Ulimwengu umeshaharibika, lazima uwe mtu unayejijua. Wewe ni wa namna gani, ni wa tabia gani, lazima ujielewe. Wewe sio wa ulimwengu huu, Biblia imekataa. Sio wa kujiendeaendea tu ovyo ovyo. Una tabia yako, una utaratibu wako, una mpangilio wako uliowekewa na Bwana, lazima uende nao. Tunaelewana wana Mungu? Kwa hiyo hii ndio tabia, kutii ndio tabia ya kanisa linaloenda mbinguni. Kanisa linaloenda mbinguni lazima liwe tii. Mtu mwanaume, mwanamke anaenda mbinguni lazima awe mtii kwa Bwana Yesu. Yaani kutii sio kubembelezwa. Alafu nimesha kwambia utii ni tabia ambayo inafundishwa. Unajituni na kujisetisha, unajiangalia. Linapokuja kama hivi leo, unajiangalia, mimi mwanamke mwanaume ni mtii kweli? Kama sio mtii, Bwana nisaidie. Haleluya. Hey! Sio unakuwa gumegume. Yaani kwamba sio mtii alafu tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mimi nilipewa hicho tu. Sijapewa maneno mengi, nimepewa hicho tu. Kama kimeingia vizuri, tengeneza na Bwana. Baba, tunakuabudu kwa kuwa umema Baba.
Baba, tunakuabudu kwa kuwa umema.
Baba, tunakuabudu kwa kuwa umwema Baba.
Baba, tunakuabudu kwa kuwa umema Baba.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa umema.
Baba umwema Baba.
Baba, Baba umwema Baba, mwema Baba, Baba tunakutukuza kwa kuwa umwema Baba.
Baba tunakutukuza kwa kuwa wema Baba.
Baba tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba,
Baba tunakushukuru kwa kuwa wema Baba.
umwema Baba, mwema Baba kwa kanisa lako, mwema Baba, Baba umwema Baba, mwema Baba. Shukuru Mungu katika jina la Yesu. Ulimwondolea Sauli ufalme kwa sababu ya kutokuwa mtii. Ndoa nyingi zimeharibika, wanawake wengi sio watii, hata hapa Tanzania na hata makanisani wamejaa viburi na ukaidi, lakini hata wanaume tumekuwa sio watii mbele zako Baba. E Mungu, na vijana na mabinti, e Mfalme, utii ni kitu cha thamani sana. Tumeona Bwana Sara amekuwa ndio tabia ya kanisa, kioo. Alimtii, alijipamba kwa ndani, si kwa mapambo yanayoonekana. Oh, tumeona mapambo mazuri, hata utii ulikuwemo ndani ya Sara. Naomba tusaidie Bwana, tusaidie watu wako, tusaidie Mungu, tuweze kutii, tuweze kutii. Umesema Bwana, kutii ni bora kuliko sadaka, kuliko dhabihu. Umesema uliwaamuru watu wako wa kwanza waitii, wasikilize sauti yako, waitii sauti yako. E Bwana, kama ni wewe yule yule jana, leo na hata milele, na hata si unataka tutii, tutii Bwana, kama vile mwanamke anavyomtii mume wake katika kile jambo. Wewe umetaka na sisi tukutii wewe Yesu katika kila jambo unalotuagiza. Tusaidie, tusaidie Bwana, ili neno likatushe, likatubadilishe, tukaondoke na yale matabia usiyoyapenda ya mioyo, ya maneno, ya matendo, maroho ya ubinafsi, kwa jina la Yesu yakatuache, tukaachiliwe na matabia tuliyoyalisi kwa baba zetu yasiyokupendeza Mungu, tuliyoyalisi kwa mama zetu, kwa walezi, kwa mabibi na mababu, yasiyokupendeza Yesu. Katika jina lako Yesu tunaomba utushepo, utuondolee haya, tutoke kupitia mafundisho ya neno lako, tukabadilike na kuwa watu wengine tunaotii kama wewe ulivyotii Bwana, ulitii mpaka mauti ya msalaba. Tunaomba Yesu, tabia yako iliyotoka nayo mbinguni tujalie na sisi kama tunavyosoma katika maandiko, itukae tukawe watii sawasawa na mpango wako. Hata unaporudi utukute tunakutii kupitia neno lako na sauti yako, na Roho wako Mtakatifu utujalie tupate kumtii sawasawa na anavyotuagiza na kutuelekeza. Bwana, tunakushukuru kwa jioni hii na kwa neno hili. Tunapotawanyika, tawanyika na kila mmoja katika jina Yesu, neno hili likawe sababu ya mabadiliko na uponyaji wa moyo na roho na mwili na akili zake na matendo yake, kupitia jina la Yesu tunaomba mabadiliko yaje. Nimeomba na kushukuru, sema amen. Tukutane kesho.